Mimi na wewe tukiulizana kwa hali ya kawaida, tangu 2021 mara mwisho kusikia Yanga imeshuka wapi? Lini?
Ni ngumu.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Sasa wakati unapanda manake na namba pia zinapungua, yani zinatoka kuwa namba nyingi nyingi zinakuwa namba chache.
Yeah. Namba chache chache.
Kwa 12 ni namba nyingi ujue, kwa 9 ni chache.
Ndio. Yes.
Halikadhalika Simba imekuwa inapanda klabu bingwa, imetoka huko inapotoka mwaka robo mpaka fainali kombe la shirikisho.
Yes.
Unamkosaje nafasi ya 4 bora? Si kama naeleweka vizuri.
Vizuri mno.
Haya, nenda sasa kwenye ishu ya sisi ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika.
Yes.
Hivi tunavyozungumza, Azam ana asilimia kubwa ya kuingia kwenye group stage, Singida alikadhalika kwenye group stage, Dar es Salaam Young Africa huyo hapo, Simba Sports huyo hapo.
Ndio. Kabisa. Okay.
Maana yake unaendelea kucement ile nafasi yako ya 4 katika ligi bora barani Afrika.
Yes.
Toka hapo, angalia graph ya kocha kama Ibenge Afrika. Ni graph ya aina, kocha wa aina gani Afrika?
Ni top level kwa Afrika.
A kabisa, si ndio?
Yes.
Yuko Azam. Mara mwisho Azam kuwa mabingwa wa ligi hapa kwetu lini?
No. Miaka mingi.
Marcio Maximo. Huyu ndo ambaye aliwezaga kuipeleka Taifa Stars top 100.
Yeah.
Kocha huyu yupo KMC huko.
Jambo la
Mara mwisho KMC kuingia top 4 ligi yetu lini?
ni muda mrefu sana.
Lini?
Ndo naitafuta hiyo siku.
Sikutataa ipo.
Yaani ukiangalia vizuri huenda
Yupo KMC hapo. Gamondi kocha wa pekee, sawa, kocha aliyepeleka Yanga robo finali, aliyefanya mwenye ubingwa ndani wa ligi hii hapa, kocha wa pekee tuliye naye mwenye ubingwa ligi hii Gamondi peke yake, yupo Singida huko.
wa pekee hii hapa.
Angalia nyota waliosajiliwa Singida, mataifa yao. Kuna captain wa Uganda pale, The Cranes.
Khalid Aucho. Yes, kuna mtu kama
Huyu amehudumu Gor Mahia, amehudumu Serbia ligi kuu miaka miwili na nusu, amehudumu Misri, amehudumu Yanga bingwa mara 4 mfululizo.
ndio.
Hivi ninavyoongea yupo Singida.
Yeah.
Clatous Chota Chama katika wachezaji wachache Afrika top 5 wenye magoli mengi klabu bingwa, yupo Singida.
Okay.
Jana najaribu kukupa hizo ngazi ya aina ya level tuliyopanda saa hii. Huo ndo ukuaji.
Yeah.
Sio tu Yanga na Simba, ni kuwa na ukuaji wenye maukubwa hivi. Tabora kule saa hii yupo TRA. Unaenda kuweka fedha pale.
Yes.
Hapa naeleweka vizuri eh?
Vizuri mno kesi.
Sasa hivi vyote hivi vinaangaliwa.
Yeah.
Yaani wewe sio tu kwamba kwenu ni bingwa. Bingwa against whom?
Okay.
Tuone level ya timu zao. Timu 4 zina uhakika kuingia klabu bingwa robo finali 2. I mean group stage, kombe la shirikisho, group stage timu 2, klabu bingwa barani Afrika. Afu huyu mtu bingwa mara 4 mfululizo. Huyu mtu ashafika robo na timu ambayo ilikuwa timu bora Afrika kwa performance. Tunamazungumzia Mamelodi Sundowns.
Down, yes.
Average scoring ni 2.5 goals. Mamelodi anacheza robo finali na Yanga ule mwaka ule 23 ile 24.
Ndio.
Wastani wake wa 2.5, yani goli hizo 3 per game.
Tatu.
Yanga akakutana naye dakika 180, 90 Benjamin, 90 kule
Yeah. 90 Benjamin Mkapa, 90 South Africa.
Mamelodi hajapata goli. Sana sana Yanga ndo kazurumiwa.
Very sure.
Mabaki. Umeelewa Cisco?
Vizuri mno.
Hawakurupuki wale. Rais, kumbuka, rais wa shirikisho South Africa kashuka Zanzibar, nimempelekea mic hivi.
Yes. Na swali ukamuuliza mwenyewe.
Oh yes, Mr. President.
Nakumbuka mbele ya umati wa waandishi, lakini kesi ukapambana uulize swali.
Akasema kiukweli mimi ninavyoona ningekuwa kama shabiki, kwa sababu nilikuwa jukwaani lile goli.
Lile goli.
Nikamwambia sasa wewe ni rais wa CAF. Kuona kuingilia, akasema mimi nikiwa jukwaani kama wewe tu.
Nakuwa kama wewe shabiki tu
Pale ni maamuzi ya marefa. Umeelewa vizuri hiyo?
Vizuri mno.
So hivi vitu vyote vinatazamwa, hawakurupuki. Numbers don't lie, guys.
Okay.
Niambie,
Yeah.
Na hizi hatua wanazoziishia. Yanga fainali yake ya kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger ya Benchika ile, kocha bora Afrika Benchika aliyekimbia Simba.
Ndio.
Aliachwa kwenye mabenchi, watu wameshaondoka mpaka saa 3 usiku anatafakari.
Yeah.
Haelewi ligi kuu hii vipi? Kocha bora Afrika aliganda namna hii Benchika namna hii. Kocha huyu kaifunga Yanga fainali, kabeba ubingwa.
Yeah.
Kombe la Super Cup dhidi ya Al Ahly, timu bora ya karne ya Afrika.
Yes.
Kabeba Super Cup dhidi ya Al Ahly, si ndio?
Ndio.
Huyu kocha alikimbia hapa nchini kwa upe, akasema naenda kutibiwa. Oh, kusoma sijui tete kwanga, sijui mke wangu anaumwa. Mbio ligi hii. Na hapo sio kwamba alikutana na Zama sijui ya Azam sijui Singida Yanga. Kuna watu tu walimkamata mikoani huko. Ng'ang'ani. Ukutana kama wagosi wa kale Coastal Union.
Coastal Union.
Coastal Union ikafanya comeback hapo KMC hapo dhidi ya Fadlu. Pigwa mitandara Kamara anaishangaa. Hapa na Kenya. Au kuiona ile mijiwe miwili ile.
Nimeiona.
Sasa yote hivi vitu wanatazama.
Yes.
Hii ligi ina kipa namba 1 wa Guinea.
Ndio.
Hii ligi ina kipa namba 1 wa Mali.
Moja wa Mali.
Hii ligi ina kipa namba 10 wa Ivory Coast. You guys, we are talking about Ivory Coast hapa jamani, Tembo.
Yeah.
Hebu usizungumze haraka haraka Tembo.
Yeah, soma siara.
Mfikirie Didier. Mfikirie Zokora, kuna Didier Drogba na Zokora, wote Didier hao.
Kola.
Mfikirie Yahaya Kolo Toure.
Ya Tule.
Mfikirie Gervinho.
Bwana hatari hiyo.
Usiendeende tu hivi. Ivory Coast kaa chini, mfikirie Franck Kessié. Sio kaka yangu. Kesi tu. Afu mfikirie Amadi yule wa Manchester yule.
Yes.
Anakwenda, unapita hapa anafinya Amadi. Sasa Pacome anachukua moja na tani.
Hatari hiyo.
Jezi namba 7 mgongoni.
Ndio.
Nye. Mimi nimeshuhudia vipindi vya wachezaji wa kigeni wanaanza kuingia nchini.
Ndio.
Ndo katika ukuaji wangu miaka ya 80 mwishoni kuja 90.
Ndio.
Kina Constantine Kimanda. Shalisikiaga sana ile jina eh?
Constantine Kimanda.
Shaban Nonda Shaban.
Naona Shaban.
Mchezaji wa pekee kutoka Afrika ambaye alikuwa analipwa mshahara mkubwa Afrika Kusini, I mean Ufaransa.
Yes.
Mchezaji wa pekee kutoka Afrika akiwa Monaco, mkubwa kuliko Mwafrika yoyote pale Ufaransa.
Kutokea Afrika ambaye alikuwa analipwa mshahara mkubwa yoyote wa kutokea Afrika, Ufaransa hiyo.
Monaco.
Yes.
Huyu alipita Yanga na alikuwa anakaa bench. Mohamed Hussein Machinga anaanza.
Machinga anaanza
Mwenye rekodi yake ya magoli 26 kwenye msimu.
moja.
Chinga boy mfupi mpaka hapa hivi. Lakini mguu kama hapa, akipiga jiwe hapa na Kenya. Mmeelewa vizuri eh?
Yes.
Haya yote wanafuatilia.
Okay.
Ivory Coast kashakuja MVP hapa Aziz Ki.
Yeah.
Kashakuja MVP hapa Pacome Zouzoua na tuko naye na tunatamba naye.
Kome kabisa.
Kashakuja MVP wa mashabiki hapa Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua.
Kwa umri wa Ahoua, utasema Pacome Azizi wamepita Ulaya, wamefeli, wamerudi Afrika.
Ndio.
Huyu umri wa Jean Charles Ahoua ni cream huko Ubelgiji, huko Norway, Sweden, no doubt.
Jean Charles Ahoua kabisa.
Na amekuja hapa vile vile amumkubali.
Yeah.
Vile vile ni kwa nyinyi mnapenda namba 10 mpaka awe na dangashe. Yaani anaweza kuchukua mpira aka hesitate, aende kulia arudi kushoto.
Ndio.
Hayo mambo yeye sio yake. Yaani direct footballer. Free kick walete.
Ndio.
Corner assist.
Ndio.
Penalty ndani.
Ndio.
Imekaa kaweka.
Ndio.
Imefavor through ball. James Milner, Kevin De Bruyne hawanaga mambo mengi. Michael Carrick, direct footballers. Hawa lazima uwe umekula asubuhi mlo kamili, mchana mlo kamili na jioni mlo kamili, ndio utanielewa namzungumzia vipi hapa Jean Charles Ahoua.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini ukiwa ngonga ngongele utamfananisha Jean Charles Ahoua na Bernard Morrison. Kuna mchezaji machachari na mchezaji hatari.
Mchezaji hatari.
Nyinyi mnapenda wachezaji machachari kina Elia Mpanzu, Kibi Sawala.
Machachari na sio hatari. Ah? Rudia kwa herufi kubwa.
Kuna mchezaji hatari na kuna mchezaji machachari.
Hatari, machachari. Ndio.
Nyinyi mnapenda mchezaji machachari.
Machachari kama
Elia Mpanzu, Kibi Sawala, Bernard Morrison, hao ndo wachezaji wenu.
okay. Ni machachari lakini si hatari.
Clatous Chota Chama ni hatari na machachari.
Oh.
Pacome Zouzoua ni hatari na machachari.
Ni hatari na machachari.
Wachache sana ndo hao X Factors.
Eh bana, ni Justin Kesi huyo wakati anashushia na maji na sisi tuna enjoy kweli kweli, lakini taarifa kubwa.
Unamfahamu Eden Hazard wa Chelsea,
Yes, wa Chelsea.
Alexis Sanchez wa Arsenal, Philippe Coutinho wa Liverpool FC.
Wa Arsenal, yeah. Coutinho. Hatari
Hawa ni hatari na machachari, wanakupa vyote.
na machachari. Okay.
Sisi mi binafsi ni mshabiki wao hao, lakini nakaaga zaidi kwenye wale hatari kina Bruno Fernandes. Huu msimu tangu amekuja Manchester, EPL hakuna mchezaji aliyo contribute magoli kama yeye kwenye ku create chances, kufunga na kuassist.
Ndio.
Mimi mshabiki wa wachezaji hatari, Max Nzengeli. Max atoi pass, she wangu. Awe.
Na watu wanakereka sana hiyo kesi.
Atoe ya nini?
Watu wanakereka sana hiyo.
Aso kazi yake.
Bwana, wewe ushawahi kukaa kibanda umiza Max akishika mpira watu wanavyozungumza?
No. Na kocha gani alimweka nje?
Hakuna.
Kwa sababu akiupoteza atautaka.
Ndio. Energy anayo. Lakini shida kwa nini anapenda na kwenda na kwenda hata kwenye nafasi ambayo unaona anaweza kumpa mtu na akatokea mpira
Na anavyofanya yeye anafanya nani? Mbona mjaji hilo? Akikosea ndo kama vile kanda imeliwa kwenye radio. Msiwe hivyo. Kila mchezaji ana playing style yake.
No.
Hayo ni maumbile yake yeye ya kiuchezaji.
Kabisa.
Mbona pale amsemi, mbona Pacome hasaidii kukaba kama Max? Mbona mumlaumu ikipotea ball? Mbona Aziz Ki mlikuwa mumlaumu ikipotea ball?
Mbona akabi?
Faisal anavyopoteza mipira, turnovers zile, Max ya kuachi, utajuta ukimnyang'anya mpira.
Watu hawalaumu. Lazima kufukuze.
Oh yes. Sasa hiyo faida walionayo Yanga, wanakuwa na double pivot ambao Mudathir anakuja kuwa extra. Wakaona haitoshi wakaweka triple pivot, anakuja na Duke Abuya. Yaani anakuwa wakikaba viungo katikati wanakuwa hawa, alikuwa anakuwa Aucho, Duke na Mudathiri.
Watatu.
Wakati wa kuzuia zinakuwa triple.
Triple, yes.
Wakiwa wanashambulia wanakuwa triangle iliyokaa hivi. Huyu wa juu huyu Azizi, huyu Duke, huyu Mudathiri. Hapa nazungumzia hajaondoka Azizi.
Yeah.
Alivyoondoka huyu anakuwa Pacome. Sasa utasalimika kweli?
Hatari.
Niambie, unafukuziwa. Yaani wewe ndo Kagoma.
Yeah.
Nani?
Kagoma.
Yusuf. Alafu hiyo timu eneo lote la kiungo kuna Mudathiri, kuna Duke Abuya, alafu kuna Max Nzengeli.
Yes. Yeah.
Hivi utakuwa uta relax kweli?
Hapana.
Nianze tena. Wewe ni Kagoma, Yusuf Kagoma.
Wewe ni Yusuf Kagoma. Ndio.
Mtu kabisa. Ila timu inaanzisha mashambulizi inatoka. Yaani Simba ndo inatoka Simba.
Ndio.
Alafu ile timu ambayo inakuzuia ina viungo eti ambao wanajifanya washambuliaji.
Ndio. Washambuliaji.
Wanaojifanya eti Mudathiri, Max na Duke Abuya.
Washambuliaji.
Hawa viungo washambuliaji kweli hawa? Masiara. Yaani lazima watakutrap, lazima watakusandwich. Ndio ile mikwaju miwili ile.
Okay.
Kule juu kule, kule juu kule.
Yeah.
Kule yupo Pacome na Mzize tu. Pacome anapiga out namna hii. Ai! Yule Mwevoria. Kwa sababu ile Kamara anatamani amwite beki. Anatamani azibe goli.
Eh,
Anatamani atukane mabeki wakati.
ndio.
Utamlaumu mtu. X factors.
Mlaumu mtu.
X factor hiyo sasa.
Mwalimu Fadlu huyo.
Sina.
Sina. Alisema. Ile sio rahisi kusema lakini ujue mpaka unasema
Watu wampigia hesabu hujakumbuka kumbe katika mechi hizo sita ambazo Yanga ameshinda mfululizo, kumbe nne zote kafa Fadlu.
Sasa. Yaani mpaka mwalimu anazungumza sio masiara ujue.
Dakika za mwisho mwalimu ndo anazungumza kwamba anakosa nini.
Mimi ningekuwa wa kwanza kuja kusikia eti Fadlu ilitokea dili la Raja afu abaki. Wewe ungeweza kaka yako Fadlu.
Ni ngumu. Tena haraka. Yaani ukikataa na saini kwa ajili yako.
Ndani ya mwaka na nusu watu wamekukula mara nne.
Mara nne.
Kuna kukula na wamekukula.
Wakati wanakukula ulipata bao?
Hata bao afu wewe unanichokoza.
Hamsi nazungumza.
Wewe hiyo sitaki mada hiyo.
Yaani kuna kufungana.
Mada ni kweli lakini sitaki, ndio sisemi sasa.
Brother Kesi, kuna kufungana.
Mada hiyo sijadili babu.
Nimekufunga mara nne, lakini kuna moja labda mbili, mbili tatu, 3-2, 3-1.
Sawa fresh.
Sasa inakuwaje mara nne unapasuka wewe tu?
Opponent ambao ni nyinyi ni title contenders.
Yes.
Katika dabi nne mfululizo. Anachukua ngao za jamii mbili.
Ndio.
Anachukua na ubingwa kwako. Maumivu ya Fadlu, I feel it. Vaa hivyo viatu.
Yeah.
Kakupiga ngao, kakupiga mechi ya ligi ambao umejifunga mwenyewe.
Ndio.
Kijili ile. Mpira unatoka nje kule wa Chama wa faulo. Kamara kona hata huwa hautoki na uleta ndani, Max kafika wa kwanza.
Yeah.
Kwanza angalia hiyo sharpness ya Max kufika kwenye mipira ambayo ni loose ball.
Yeah.
Na hii nawapeni hata mpira wa mwaka huu ambao Pacome goli ilikuwa analalamikiwa. Ule mpira ujue Dube alipiga ukawa blocked na mabeki wa Simba.
Ndio.
Max akawa kwanza kuchukua. Akakokota anaenda kule. Kumbe kamtoa Kamara kwenye eneo.
Yeah.
Kapiga huko Pacome kwa kwanza tena kuchukua loose ball. Simba wanakuwaga wapi?
Au ni shati.
Energy.
Yes.
Sasa yale ndiyo faida ya kusema timu ina watu wana vitu vya ziada.
Yeah, very sure.
Kitendo cha kunusa mipira iliyokufa. Imepigwa free kick, Kamara kaucheza. Kunatakiwa Shabalala awepo pale, Shabalala.
Yeah.
Kafika Maxi, anapiga goli. Alafu Maxi alikuwa anafunga ujue.
Yeah.
Kapombe akaublock. Nyuma yuko Musonda, Kijila akaona
Hii hatari.
Imo. Sasa hivi vitu vyote ndio uziada ambao unatokea kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Yes. Klabu ya Young Africans. Sawa.
Yes.
Bana, just in case nataka tuzungumze sasa kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa. Young Africans anakwenda kucheza na Silver Striker tarehe 18 itapigwa na ngoma pia itakuja kurejewa Benjamin Mkapa. Kwako Kesi, unafikiri utakuwa ni mchezo wa aina gani ukiwatazama wapinzani wa Young Africans kwenye hii hatua? Yanga je, hapa atapata mchekea kupenya kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, ama mpira wa miguu ni dakika 90? Tunasema usimdharau mtu yoyote yule ambaye unakutana naye.
Kwanza tusiwe wanafiki. Ukiona timu mpaka imefika hatua ambayo bado moja kuingia group stage, iwe klabu bingwa iwe kombe la shirikisho, hiyo timu ni bora kwenye nchi yake, na wao pia wana mipango yao, hata kama tulivyokuwa nayo sisi kwamba bwana hii tunaweza Benjamin atoki mtu, na wao pia wana wanaye huko, kama ni Salumu atoki mtu, kama wana rais wao ndo uwanja wao, umeelewa eh?
Yeah. Ndio. Yes. Yeah. Huko huko. Yes.
Kwa hata wao pia wana mikakati yao, wana Gerson Msigwa wao, wana Justin Kesi wao. Yani sasa hivi hapa Justin Kesi wao naye anahojiwa. Kuna Cisco wao naye kashika mic sasa hizi.
Kabisa.
Kuna Matole wao.
Yes.
Yani wao pia, yani kama sijui ninaeleweka.
Vizuri.
Yani mchezo huu ni mchezo wa dunia.
Kabisa.
Hii ni keki ya dunia. Football ni keki ya dunia.
Ya dunia.
Yani kila mtu anatamani, anasema hii icing sugar hii ya kwetu.
Kila mtu anataka amege. Kabisa.
Yani kila mtu anaamini huu ndo mwaka ule wetu ule ule.
Kabisa.
Na ukiangalia taifa hilo tunaloliongelea hapa, wao walipiga hatua kipindi fulani kabla yetu, kuna pahala.
Very sure.
Si ndio kina Banda kwao huko? Kwa nini wewe ulimleta Banda huko? Na ukamwita Wanda Kid?
Ni kwa sababu kule alifanya vizuri.
Wanao kina Banda kama milioni 6 wa Malawi. Sina maana mbaya, nakupa record.
Yes.
Hii nchi yetu sisi imepakana na mataifa mengi sana. Ukiwa unaenda Mtwara utakutana na Msumbiji, kuna daraja.
Ndio. Ndio.
We got?
Yes, I'm good.
Ukiwa Ruvuma kuna Malawi.
Yeah.
Ukiwa Mbeya kuna Zambia.
Kuna Zambia.
Sijui kuna nchi gani, Rwanda, Kigoma nadhani, mkoa wa Kigoma Rwanda. Yes, kama nakosea Kongo sijui, lakini ndio hivyo. Lakini kuna Arusha Kenya.
Kigoma Burundi hiyo.
Yani hivyo point yangu nadhani unanielewa. Tuna mataifa tunapakana nayo.
Kupata vizuri sana. Yes.
Kagera nadhani ni Uganda.
Uganda.
Na hata ukimwangalia Aucho, ukimwangalia Wahaya wana vishabiano.
Unaona kabisa watu wanashabiana.
We good.
Yeah, I'm good.
Na ndio maana wachezaji wote wanaotokeaga Kigoma wanakuwa na viashiria vya Ukongo kabisa.
Yeah.
Mavazi, hairstyle, we good eh?
I'm good.
So Ruvuma kwa maana ya mkuu wilaya yake mashuhuri ni nini? Songea.
Songea.
Si ndio walikuwa wanatokeaga kina Mapunda kule, Stephen Mapunda. Stephen Mapunda Garincha. Winga hatari sana kwa kutokea hapa nchini. Simba alicheza huyo. Stephen Mapunda Garincha, weka mbele pale.
Mapunda. Steven Mapunda Garincha.
Garincha. Ha, yani unaona uchezaji wa banda yule, yule Wanda Kid yule.
Yeah.
Wale mawinga machachari hatari wale. Songea walikuwa wanatokea wengi sana wale.
Okay.
Wana hiyo asili ya kuwa na mawinga, yani wachezaji wenye uwezo wa kucheza winga, yani wanacheza hatari winga. Kwa hivi vitu vina asili.
Yes.
Kwa sio kwamba Malawi eti ngonga ngongele, Jose Luis Miquissone si Msumbiji naye au?
Yeah. Msumbiji yule.
Yesu ashapita wengi wa Tanzania namna ile, lakini Jose Luis Miquissone wa kipekee, exceptional.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Zambia si watu tunasongelea wa Mbeya, watu wa Mbeya. Chama vipi?
Chama mtu kabisa.
Kwa hiyo nadhani unaelewa point yangu.
Yes, ni
Kwa hiyo tunaenda kukutana na taifa ambalo pengine pia linafahamu taifa letu, linafahamu mpira wetu, na sidhani kama kutakuwa na nafasi kwa Yanga kusema eti hii mechi rahisi tutashinda kiurahisi tuka relax. Mimi sio mmoja wao, naamini kwenye hivyo, na naamini kwa taasisi zetu zimeimprove siku hizi, iwe Yanga, Simba, Singida na Azam, hakuna hiyo timu ambayo inaweza kufanya hivyo sasa hivi kwa dunia yetu ya sasa.
okay. Ndio.
Yes.
Yanga anakwenda kucheza na timu kutokea Malawi na wamemtambulisha kocha msaidizi pia kutokea pale Malawi kwa maana ya Mabedi. Unafikiri kuna faida Yanga ambayo wataipata kutokea kwa kocha msaidizi, kwa sababu pia na yeye anatokea pale pale Malawi, anafahamu vizuri Silver Strikers?
Wewe una kocha ambaye umempeleka kwenye hizo nchi hata za jirani.
Ni ngumu
Kwa hiyo unaona jinsi gani kuna knowledge ambayo wanayo kuliko yetu eh.
kabisa kabisa
Ndio maana tumeweza kuchukua kocha wao eh. Burundi sio tunachukuaga makocha wao eh.
kabisa. Yes.
Kwa maana yake kuna elimu wanayo nzuri ya elimu ya mpira. Kwa hiyo tunaenda kupambana, sio kushinda.
Okay.
Timu zetu zinataka zikafanyaje?
Zinakwenda kupambana na sio kushinda.
Kupambana na sio kushinda, yes.
Yes. Yote kwa yote, nafasi ya Young Africans kwenye hii hatua.
Kubwa. 80 to 20 kwa wale, 90 pengine kwa 10 kwa wale. Sioni timu ambayo inaweza ikatokea, it's a football, right? Kwa sababu mpira wa miguu na mambo yake, lakini kwangu mimi hopeful tuna asilimia 75 mpaka 80 timu zetu zote hizi nne kufuzu kwenye hatua hizi za makundi, hizi mbili za shirikisho na mbili za klabu bingwa.
Ndio.
And I wish all the best zote nne. Ila Yanga ni timu hatari mno.
Mwalimu Folz, kibarua kizito tena hapa, huku baadhi ya wanachama na mashabiki kama vile hawamwamini amini hivi, lakini uongozi umeendelea kumpa nafasi apambane. Unafikiri ni wakati wa kuwaonyesha mashabiki kwamba huwa mwai?
Hii ni tangazo. Zawadi ya ku surprise na zawadi ya kuomba, ipi tamu?
Zawadi nzuri ya kusurprise, si kuiomba. Zawadi huwa haiombwi.
Fainali ambayo wewe ni underdog na fainali ambayo wewe ndio wanakutegemea kuwa bingwa.
Ndio
Ukishinda fainali ipi tamu?
fainali ambayo wewe ni underdog, alafu unakwenda kufanya maajabu.
Ushindi wa 4-0 au ufanye comeback, utanguliwe alafu baadaye ushinde 3-2, upi mtamu?
Mtamu ushindi ambao wewe unatokea nyuma unasawazisha, alafu unapiga kidude cha mwisho.
Folz anaenda kufanya comeback. Folz anaenda kufanya comeback kuanzia hatua hii ya kwenda kufuzu kwenda makundi, afu akirejea kwenye ligi, yeyote atakayekutana naye ndo atamuona ule mnuno una tafsiri gani.
Okay. Yeah. Okay.
Kuna jitu litapigwa kama jibwa.
Eh?
Kuna jitu litapigwa kama jibwa.
Majibwa.
Folz anaenda kufanya comeback.
Eh. Okay.
Inaenda kuanzia kwenye hii hatua hii ya kufuzu kwenda klabu bingwa. Mechi zote mbili tutazifuatilia, utanikumbusha.
Ndio.
Alafu baada ya hapo tutarejea kwenye ligi.
Sawa.
Kuna jitu litaenda kupigwa kama jibwa.
Majibwa.
Mkongoto, unajua mkongoto?
Eh. Au kisago.
Kichapo.
Bwana Justin Kessy, mimi nikushukuru sana bro, asante sana kwa muda wako.
Barikiwe sana Kings pamoja na Matole, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki.
Yes. Amina.
Iwe heri kwenu, endeleeni kufurahia hii juice ambayo tunaiandaa kwa ajili yenu. Kuna joto kali sana hapa, tupo zaidi ya masaa 4.
Very sure. Kabisa.
Tunachokifanya hapa ili tuweze kushare yale ambayo si tunayo na wewe ambacho unataka ukipate. Tunaamini bando lako halijaenda bure kwa sababu umelitafuta kwa jasho, na ili jasho na sisi ndo muda huo kutoka sisi jasho.
Kabisa.
Yaani wewe kama unavyopata kwa tabu, na sisi hii ndo kazi yetu. Tunachuruzika, hawa vijana wanasimama masaa mawili matatu wananisubiri hapa, tunatengeneza content ili nyie mpate na sisi tupate.
Yes. Kabisa.
Kuna pahala tunakosea, tusameheane kwa sababu lengo ni kushibishana wote, nothing else.
Very sure. Mimi nikushukuru sana.
Barikiwe sana.